Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Kilakala iliyopo katika manispaa ya Morogoro wameiomba halmashauri ya manispaa hiyo kujenga daraja jipya la mto Kilakala baada ya daraja la zamani kuchakaa na kuhatarisha usalama wa wanafunzi na wapita njia. Wakizungumza na TBC, walimu na wanafunzi wa shule hiyo wamesema licha ya uchakavu wa daraja hilo, shule hiyo pia inakabiliwa na upungufu wa matundu ya choo, hali inayowalazimu walimu 38 kutumia matundu mawili ya choo katika jengo chakavu. Taarifa yake Monica Liampawe inafafanua zaidi.
La leo linahusu ususi. Linahusu nini? Ususi.
Hiki ni choo cha shule ya msingi Kilakala ambacho kinatumiwa na walimu takriban 38.
Choo cha walimu ni kile ambacho kimejengwa wakati shule inajengwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi yani kiukweli na chenyewe hakifai kwa matumizi, lakini kwa sababu ni muhimu tunatumia hivyo hivyo, japo kwa mazingira ambayo ni hatari mno. Na wakati mwingine inatokea mpaka walimu, kama ukivaa viatu ambavyo ni vya wazi, wakati mwingine ukipita vibaya, basi kiatu kinaweza hata kikadondoka katika hicho, kwa sababu kimebomoka, yani ile shimo halijakaa kwa saizi yake inayotakiwa.
Kama wanafunzi sisi tunapokwenda chooni, hata haja kubwa, tunapokwenda na maji, sasa siku nyingine kunakuwa tunakuta huku kule chooni kunakuwa huko kuna ufa mwingine, kunakuwa kuna ufa mingi sana. Ndio maana hata wengine wanafunzi wakiingia wanaogopa, wengine wanaambia vile wanatishia kule kuna wachawi nini na nini, wengine ndio maana wengine wanaogopa kuingia kile choo.
Wakizungumzia kero ya daraja, wanafunzi na walimu wameiomba manispaa ya Morogoro kuhakikisha wanajenga daraja jipya ili kunusuru maisha ya wanafunzi na wapita njia.
Daraja hili linaleta madhara makubwa hapa kwa sababu hili daraja watu wengi wanavuka, wanafunzi, kuna wanafunzi wanaotoka huko mbali wanavuka kwenye hilo daraja wanapata shida, na kuna watu wanaovuka wanatoka huko Fidifosi hapo wanavuka wanapata shida. Tulikuwa tunaomba msaidie kutengeneza hili daraja.
Nikizungumzia kwenye kero ya daraja kwa watoto wangu viziwi ni kubwa zaidi, kwa sababu wale watoto viziwi wanatumia zaidi organ ya kuona, na kukosekana na usikivu kwao, kwa hiyo wanategemea zaidi support ya nini, ya miguu. Sasa wanapovuka hili daraja na daraja letu halina support ila kushikilia, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa wale watoto kuweza kuvuka, kwa hiyo usalama wao unakuwa ni mdogo sana.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Mikidadi Bakari na mwenyekiti wa mtaa wa Kilakala Gabriel Ngondo wameeleza jitihada zinazoendelea kufanyika ili kutatua changamoto kwa kufuatilia suala hilo kwa uongozi wa manispaa bila mafanikio.
Daraja limekuwa ni changamoto kubwa ambapo ni hatarishi na imeshafikia hata hatua ya baadhi ya wanafunzi kuanguka na kuumia. Limeshakuwa ni hatarishi sana kwa sababu hakuna sehemu ya aina yoyote ambayo mwanafunzi anaweza akapita kwa uhuru na kwa kujiamini. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana. Tungeomba serikali labda na wadau wengine waweze kutusaidia juu ya hili.
Kwenda kuliandikia barua kupitia kwenye kata kuzipeleka manispaa, na pia nimeshawahi kuonana na injinia wa manispaa, lakini na kwa mara ya mwisho amenieleza kwamba fungu limekwisha, tumeshalifanyia tathmini tayari ya hizo pesa, lakini sasa hivi pesa hakuna, tunangojea mgao unaokuja bajeti ya fedha ya mwaka huu.
Akizungumzia kero hizo, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro John Mgalula amesema,
Binafsi nitakwenda mwenyewe kwenda kukiona, na kwa sababu tayari umeshaniambia sijakiona, lakini ni labda niseme tu ukweli kwamba sikuwa na taarifa yoyote kuhusu hicho kidaraja, na yawezekana ilishapita kwenye mafaili, lakini sijawahi kukiona.
Ni Monica Liampoa, TBC, Morogoro.